Kwanza kabisa nipende kujitambulisha, naitwa Lucas Allen Yaule, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Mimi ni kati ya washindi watatu ambao tumebahatika kwa leo kwa neema za Mungu kuwa kati ya washindi katika mashindano haya ya kudesign logo za Made in Tanzania. Kwanza kabisa mashindano yalikuwa ni fair, na pia kwanza kabisa nilipata taarifa kutoka kwa na ndugu yangu alinipatia taarifa. Pia nikaja nikaona matangazo haya katika mtandao wa Instagram. Ndipo nilipochukua hatua ya kuweza kuingia kwenye website yao na kukuta ni kweli na kuanza kuchakalika. Na mashindano haya yalikuwa yameanza mwezi wa 11 mwaka jana. Nilipowasili chuoni ndo nikasema ngoja na mimi nijaribu kudesign, kuwa kati ya watu wanao design, hivyo na mimi nikashiriki. Tukashiriki awamu ya kwanza, tukawasilisha zile logo tulizo design, wakaenda majaji wakakaa wakazichambua, pia nikabahatika pia kupita katika hatua inayofuata. Hatua inayofuata napo tukadesign, tukapewa kwanza mafunzo, tukadesign logo nyingine, ndo kati ya hizi mnazoziona hapa majaji walikaa tena wakazichambua na kutupatia majibu. Na mashindano yalikuwa ni ya fair, wameorganize katika namna iliyo nzuri. Kila mtu ambaye ni designer alikuwa na chance ya kuweza kufanyaje kushiriki katika mashindano haya. Mwenyewe mimi ni mwanafunzi. Kwa hiyo kama angekuwa labda ameweka limitation fulani labda mimi nisingeweza kushiriki, lakini alikuwa ni kwa wote, rika zote. Kwa hiyo tumeona kati ya washindi hapa kuna vijana kama mimi, kuna wazee, watu wazima, wote tumeweza kupata nafasi ya kushiriki. Hivyo nawapa pongezi sana TanTrade kwa kuorganize shindano hili katika namna iliyo bora zaidi, na pia kwa kila mtu aliyetoa mchango wake kwa namna moja au nyingine kuweza kufanikisha tukio hili kubwa. Na mimi najisikia sana furaha kuwa kati ya watu washindi watatu ambao tumefika leo hii hapa. Natumaini Mwenyezi Mungu atazidi kutenda mema zaidi. Kati yetu hapa mmoja atakuwa mshindi wa kwanza, na hivyo nembo hii kuweza kuziwakilisha bidhaa zinazotoka Tanzania na kuweza kujibrand kama Tanzania. Mimi ukiangalia nembo yangu nimeweka kama zile maumbo ambazo nimezichora, ukiziunganisha unakuwa unaweza kupata kama ni cycle. Lakini sijaweka kama cycle ile exact, lakini zinakuwa kama zinakutana mahala fulani. Unakuta pale kuna black, kuna green, kuna yellow, zote zinakuwa zinakutana mahala fulani. Hii inamaanisha nini? Bidhaa zinazotoka Tanzania, ile nembo inaonyesha kwamba kuna interconnectedness. Yaani kwamba kuna muunganiko fulani ambao bidhaa yetu ikiwa branded ikitoka nje inakuwa inaonekana kwamba tunajua katika biashara huwezi kujitegemea peke yako, lazima mkutane mataifa mbalimbali. Kwa hiyo bidhaa zinazotoka Tanzania kwenda nje lazima zionyeshe kwamba hii bidhaa imetoka Tanzania. Kwa hiyo bidhaa zetu sisi wa Tanzania zinapotoka hapa kwenda nje, ile alama inaonyesha kwamba hizi bidhaa zinatokea wapi? Tanzania. Ndio maana zile pale kuna nimechora yale maumbo yamekutana hivi, maanake watu watakapoangalia pale wanajua kabisa hizi bidhaa zinatoka Tanzania na zinaonyesha ushirikiano na kukua kiuchumi.
Kwa majina naitwa Gerard Wilson Odero, ni mshiriki wa kutafuta nembo ya Made in Tanzania, na mchakato kusema kweli ulikuwa ni mzuri. Mimi kwa mara kwanza tangazo niliona kwenye TV, baadaye nikaingia kwenye website,
Ongeza sauti.
baada hapo nikaingia kwenye mchakato wa kudesign kwa ajili ya kuituma kwa TanTrade ili waweze kuchagua mtu ambaye atastahili kuwa mshindi katika hili shindano. Kusema kweli itakuwa ni hatua nzuri kwa kuwa nikifanikiwa kushinda ile logo ambayo nitakuwa nimebuni, nitakapokuwa naiona kwenye bidhaa nitakuwa najisikia faraja kwamba nimetenda kitu fulani kwa taifa langu. Vitu ambavyo nilikuwa nimeangalia ni vile vitu ambavyo vinazalishwa nchini, kwa mfano misitu, nikaangalia maziwa na mito, vile vile nikaangalia na madini. Na hivyo vitu vyote nimeviweka katika logo yangu kutokana na uzalishaji wetu tunaofanya.
Mimi naitwa Saidi Awadhi Mtezo na kutambulishwa kama msanii wa ubunifu najulikana kama Logo Reading. Automatically na furaha na nashukuru, na kikubwa namshukuru sana Mola Muumba kwa kufanikisha kufikia kwenye hatua hii. Jambo la kushukuru na furaha. Ukiangalia logo yangu ina mfano wa star, nyota, Ambapo nikiashiria yani jumuiya ya kimataifa inatambua kwamba nyota inawakilisha mafanikio, nyota inawakilisha ubora, quality, nyota pia inawakilisha ufaulu, na nyota inatoa mwanga kuashiria elimu, kuashiria innovation na ubunifu kwa ujumla. Lakini pia ile nembo yangu ukiangalia kwa upande mwingine inaonyesha mishale ambayo iko imezunguka, ina spread out kuashiria delivery, inaashiria supply ya bidhaa pamoja na service pamoja na vitu kama hivyo. Na kwa mwisho kwamba kuna rangi pale zile zinawakilisha ile utaifa wetu, uzalendo wetu, heshima yetu na utu na kitu kama hicho kwa ujumla.